Jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako ambao umetujalia tena jioni hii ili tuweze kuwa katika viwanja hivi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunakuomba Bwana, tunapoanza kongamano la siku ya leo, kubali kuwa pamoja na kila mmoja wetu. Zaidi ya yote, tupe usikivu mwema, mapenzi yako yakitimizwa. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Baada ya kupata ombi tena, itakuwa ni vizuri nipate kuwajulisheni somo ambalo litakuwa kwenye meza. Mimi kipindi ambacho ninakisimamisha ni kwa ajili ya marafiki zangu ninaowapenda sana katika jina la Yesu Kristo, Waislamu. Na ni kwa nini tuwazungumzia Waislamu? Ni kwa sababu Waislamu ni watu, na kama ni watu wanahitaji kumjua Yesu Kristo na wapate kuokoka kama jinsi maandiko ya Qur'ani yanavyosema. Qur'ani unaposoma katika sura yake ni ya pili, Suratul Bakara, andiko lake ni la 21. Kuna jambo ambalo marafiki zetu wa Kiislamu wanaelezwa. Mwalimu wangu ukifika pale unaweza ukatusomea tukasikiliza vile wanavyoshauriwa. Soma.
Inasema katika Suratul Bakara 2:21, enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni ninyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka.
Sawa. Ehe. Enyi watu, ehe, ili. Kwa hivyo Waislamu wanaambiwa wakishajua ujumbe huu, wakishamwamini Mwenyezi Mungu wa kweli, wapate kuokoka. Na kuokoka bimana umemkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini usipomkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi moja kwa moja utakuwa ni candidate wa kuingia jehanamu. Kwa sababu gani? Umekataa kumtambua yeye aliye peke yake, ambaye anakupa uzima wa milele, ambaye anakusafisha na anakuondolea madhambi yako. Kwa hiyo ni sharti umkubali yeye na akuongoze, atawale maisha yako na akufanye kiumbe kipya. Wengi wanasema mbona si umhubiri Yesu Kristo tu uachane na Waislamu? Hapana, ni lazima tumhubiri Yesu Kristo kwa Waislamu ndio apate kumwelewa. Maana ukiwaacha hivi, siku ya Kiyama wataingia motoni na watakuwa wanasema hatukuhubiriwa. Sasa ndio tujitoe pale, ni lazima kwa machungu, kwa furaha tupate kuwajulisheni Yesu Kristo ni nani, mumwamini na mumkubali katika maisha yenu. Mtakapomkubali mtaokoka na mubatizwe na mkuwe waumini wazuri wa Yesu Kristo. Lakini mtakapokataa, sisi tutakuwa tumenawa mikono, lakini utabaki wewe na Mungu wako siku ya Kiyama, yaumul kiyama. Wanasema ni siku ya malipo, ndiyo mtakapokutana na mwenyewe, muulizane, mbona hukusikia ujumbe huu? Na pale hutaweza kusingizia, maana ulisikia ujumbe lakini ukaamua kukataa. Na ndio sababu nisomee 15:22 Yohana mwalimu. Ndio sababu lazima wasikie, na leo hii ujumbe wanaposikia sisi tunakuwa tumenawa mikono kabisa. Mwalimu soma 15:22 kitabu cha Yohana.
Haya, Yohana 15:22.
Yaani katika hoja zote ambazo tumesimamisha katika viwanja hivi tumekuwa tukinawa mikono moja baada ya hoja nyingine. Leo tena kuna hoja nyingine na tunaenda kunawa mikono. Tuondoke katika hiyo. Soma mwalimu.
Kama nisingelikuja na kusema nao, Wangalikuwa wasingelikuwa na dhambi.
Sawa. Kwa hivyo Yesu anasema kama nisingelikuja na kusema nao hawangekuwa na dhambi. Na hata leo kama hatungekuja viwanjani vya Kitengela na kuzungumza Waislamu wasikie ujumbe huu, kweli hawangekuwa na dhambi. Lakini
sasa hawana udhuru
saa hii Muislamu hana udhuru Ukiendelea kukataa Yesu Kristo, sisi tumenawa mikono, tumekufikishia wama alaina ila albalaghul mubin, tumekufikishia ujumbe, wewe ukubali.
kwa dhambi yao.
Ukikataa shauri yako, hatutachukua nyaunyo tukupige. Mbona umekataa kusikia ujumbe? Mbona umekataa kubatizwa? Hiyo si kazi yetu. Kazi yetu tumekuletea ujumbe usikie, ufanye uamuzi. 17:30 niingie kwenye mada ya siku ya leo.
Kitabu cha Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 17:30.
Ndiyo.
Basi zamani zile za ujinga,
Ehe. Maandiko yanazidi kusema zamani zile za ujinga, zama za ujahilia, Mungu
Mungu alijifanya kama hazioni.
wakati ule wa ujahilia, kabla hatujakuja kwenye viwanja mwalimu, na tukaleta ujumbe huu, Mungu alijifanya kama hazioni, lakini bali sasa
Naam. Bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
hata wa Kitengela Kwa hivyo unaposikia ujumbe huu, tubu na umkubali Yesu Kristo na umfuate. Katika habari za wokovu hakuna mambo ya tafadhali. Ni ufuate vile maandiko yanavyokushauri. Siku ya leo mwalimu, tunataka tuangalie mada nyingine ambayo kwa Waislamu inakuwa ni mada nyeti kabisa.
Naam.
Hawaikubali na hawaipendi. Lakini kwa sababu hawaipendi na hawaikubali, sisi kazi yetu ni kuwaletea ujumbe huu wapate kusikia. Hoja yenyewe ni gani? Maandiko ya Biblia. Nianzie na kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15, andiko lake ni la 3. Wakorintho ni wa kwanza 15, aya yake ni ya 3.
Biblia takatifu inasema hivi: kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu,
Sawa. Sawa. Ndiyo. Ya kuwa Kristo Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu,
kama yanenavyo maandiko.
Kwa hivyo ukuja usikilize vizuri. Waislamu husema Wakristo wanadai. Hapana, maandiko yanasema ni vile maandiko yanavyosema. Na ya kuwa, endelea.
Na ya kuwa Kristo alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu,
Na ya kuwa Kristo alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu,
kama yanenavyo maandiko.
Kwa hivyo si kama Kasina anenavyo, wala si kama vile Wakristo anenavyo, ni kama yanenavyo maandiko. Kwa hivyo wewe leo hii ukija kupingana na hoja hii, ukuwe wazi unapingana katika mawazo yako, ujue unapingana na neno takatifu la Mwenyezi Mungu. Maana maandiko ndiyo yanayosema Yesu alikufa, akazikwa na akafufuka siku ya tatu. Ni maandiko, si mchele unasema, ni maandiko yanayosema. Sasa kwa sababu andiko limetaja ni maandiko ndiyo yanayosema, ni vizuri tukiangalia hoja kamili katika vitabu tupate kupata ushahidi kamili. Mwalimu wangu, tunauliza Bwana Yesu mwenyewe, je, jambo hili unalifahamu namna gani?
Naam.
Nisomee 24:44 kitabu cha Luka, andiko hilo la msingi sana katika viwanja hivi. Soma mwalimu.
Inasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa,
Ndio. Yesu akawaambia, ehe, ya kwamba ndio Yesu anasema ameandikiwa katika Torati ya Musa, na anataja tena ameandikwa katika manabii, na akataja pia Zaburi ameandikwa maneno ya maliza.
na katika manabii na Zaburi, Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
Bwana Yesu ehe, Asante sana. Kwa hivyo Yesu anasema habari zake zimetajwa katika Torati ya Musa, zimetajwa katika manabii na zimetajwa katika Zaburi, na akafunulia watumishi wake, na leo hii amefunulia watumishi wake ambao ni Wakristo wapate kuelewa na maandiko. Mwalimu wangu, sasa tunafunga safari moja kwa moja, maana Yesu amedai Musa kanena habari zake katika Torati. Sasa ni lazima turudi kwenye Torati tuangalie huko, je, kuna jambo lolote limenenwa kuhusiana na maneno ya Yesu Kristo katika msalaba? Mwalimu wangu, kitabu cha Hesabu 21, anza andiko lake la 8.
Naam. Inasema Biblia takatifu, Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba, ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo
Ndiyo. Mungu akamwambia Musa, sawa, ndiyo, ehe, itakuwa kila mtu aliyeumwa na yule nyoka aitazamapo ile nyoka ya shaba Kwa hivyo wana wa Israeli walipokaidi amri ya Mwenyezi Mungu na wakaingia katika dhambi, Mungu aliwaletea mtihani.
ataishi.
Akawaletea mtihani gani? Akawaletea nyoka wa sumu kali ambao walikuwa wanawang'ata. Akikung'ata unakufa, akikung'ata unakufa. Mungu kwa sababu ni wa upendo akalete mpango wa wokovu, plan of salvation. Alipoleta mpango wa wokovu kwa wana wa Israeli, akalete choice, si lazima mwalimu wangu, akalete ni wewe mwenyewe uamue. Wakati utakapong'atwa na nyoka, awe ni puff adder, cobra ama rattlesnake, akikung'ata ukiangalia yule nyoka wa shaba kwenye mti utaishi, lakini ukikataa kumwangalia unaangamia. Hiyo ilikuwa ni choice. Hata leo hii Yesu Kristo ni choice katika dunia. Wewe mwangalie upate uzima.
Kataa kumwangalia, siku ya kiyama inakuja, unaingia motoni. Sasa kwa sababu andiko hili linasema Musa alitengeneza nyoka ya shaba, swali tunauliza, lilikuwa linamlenga nani? Yohana 3:14, mwalimu soma.
Inasema maandiko matakatifu, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani,
Sawa. Yesu anasema kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo
vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie
ili kila mtu amwaminie.
awe na uzima wa milele katika yeye.
Andiko alijasema ili kila Mkristo aaminie, hapana. Andiko limesema ili kila mtu aaminie. Awe ni Budha akiamini kifo cha Yesu atapata uzima wa milele. Awe ni Shinto akiamini kifo cha Yesu ana uzima wa milele. Awe ni gani mwingine, Muislamu atapata uzima wa milele. Awe ni Confucius, yaani mtu yeyote akiamini atapata uzima wa milele. Lakini akikataa, basi siku ya kiyama atakuwa ni mtu mwenye kuangamia. Yesu akazidi akasema habari zake zimezungumzwa pia katika manabii. Swali, manabii walizungumza nini kuhusiana na kifo cha Yesu msalabani? Tunaenda kwa nabii mmoja anaitwa Isaya. Nabii Isaya, kuna maneno aliyozungumza katika Isaya 53, andiko lake ni la 12, mwalimu wangu.
Naam.
Ehe. 53:12.
Isaia 53 aya yake ni ya 12.
Ndio.
Biblia takatifu inasema hivi.
Na leo nitawaonyesheni Qur'ani na kubali Yesu alisulubiwa msalabani. Waislamu ndio wanakataa.
Naam.
Soma mwalimu.
Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake atakufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao.
Ehe. Sawa. Ehe. Na akahesabiwa pamoja na hawa kwa sawa. Shika pointi hiyo vizuri. Endelea mwalimu.
Kwa sababu hiyo alimwaga nafsi yake hata kufa,
Kwa sababu hiyo alimwaga nafsi yake hata kufa.
akahesabiwa na hao wakosao. Walakini alichukua dhambi za watu wengi.
Walakini kuna mtu ambaye anazungumziwa hapa na si Isaya anazungumziwa, maana Isaya hakuna mahali aliwekwa pamoja na wahalifu ama waasi. Sasa hili ni andiko ama ni utabiri ambao unamlenga fulani. Huyu fulani sitaki kumtaja kwa sasa, ni tuangalie maandiko yanamlenga nani, mwalimu wangu.
Naam.
15:27 kitabu cha Marko 27.
Marko 15 aya 27.
Ndio.
Biblia takatifu inasema hivi, 15:27 Marko.
Aha. Barikiwa.
Na pamoja naye walisulubishwa wanyang'anyi wawili,
Pamoja naye ambaye ni Bwana Yesu palisulubishwa wanyang'anyi wawili.
mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto.
Alafu
Basi andiko likatimizwa linenalo,
basi hivi ndivyo tunavyotaka. Ukisema Yesu akusulubiwa, toa utabiri Yesu akusulubiwa. Lakini hapo maandiko anasema andiko likatimia lisemalo
alihesabiwa pamoja na waasi.
alihesabiwa pamoja na waasi. Kwa hivyo andiko linakuja kutimia kwa Bwana Yesu Kristo. Sasa hivi ni nani mwenye akili timamu atakataa kwamba Yesu hakufa msalabani? Kwa ushahidi ulio waziwazi wa maandiko inaonyesha kwamba yote yanamlenga Bwana Yesu Kristo. Alikufa wapi? Msalabani. Tunaendelea na maandiko. Yesu akasema habari zake pia vile vile zimetajwa katika Zaburi. Sasa tunafunga safari, tunaenda kwenye Zaburi. Na la ajabu ni moja, Waislamu wanadai kuwa wanamwamini Daudi, kwamba Daudi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini hawaamini maneno ambayo Daudi anasema. Sasa utashangaa inakuwa namna gani? Hawa ni watu ambao sijui tutasema hali yao ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yaani msiba kabisa, taabani kabisa. Maana Zaburi kuna jambo anasema, mwalimu wangu.
Nimefika
Mfano Zaburi 22 andiko lake ni la kwanza.
22:1 Zaburi.
Soma.
Biblia takatifu, pumzi ya Mwenyezi Mungu inasema hivi: Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Barikiwa. Ehe. Mungu wangu, Mungu wangu. Huyu si Daudi anazungumza maneno haya, alikuwa anatoa utabiri ambao utakuja kutimia kwa Bwana Yesu, mwalimu wangu. Maana hiyo inajulikana Yesu ndiye alikuja kusema hiyo. Kuna kitu kingine kimetajwa. Hiyo 22, piga mstari wake wa 18.
22:18 hapo inasema hivi: wanagawanya nguo zangu na vazi langu wanalipigia kura.
Hiyo hiyo Zaburi. Ehe. Wanagawanya nguo zangu. Sasa wewe jiulize, ni wapi katika vitabu, iwe ni hadithi, iwe ni Qur'ani, iwe ni Biblia, iwe encyclopedia, dictionary, Kamusi, mavazi ya Daudi yamegawanywa na yamepigiwa kura wapi? Kama sio uzushi tu ambao watu wanakuja kuleta duniani. Na ndio ukitaja vitu kama unaambia we wacha kutaja Uislamu, nitataja mpaka niingie kaburini kabisa bila uoga. Mwalimu wangu, hivi tukose kutangazia watu kwamba Yesu alikuwa msalabani kwa wokovu wetu?
Naam. Dhubutu.
Ai, alafu unaniambia Bwana, kwanza niombe ruhusa kwako. Ah, hapana kitu kama hiyo.
Mtihani mkubwa.
Watu wahubiriwe wajue ukweli. Na msikilize vizuri. Dunia hii, acha niachane hiyo. Mwalimu wangu, andiko hili tumia wapi? Wacha niachane hiyo.
Sawa.
Niliona wai ulikuwa unashuka sana. 27 mwalimu, Mathayo.
Mathayo.
27. Andiko lake ni na 35.
Ndiyo hivyo.
Soma.
Walipokwisha kumsulubisha.
Mimi sihitaji kuomba yeyote ruhusa ndio nikuje kuhubiri. Hiyo kusahau.
Amina.
Sihitaji. Hiyo mwalimu sihitaji.
Kabisa.
Sihitaji kabisa. Lazima watu waambiwe ukweli, wajue. Wewe ufanye uamuzi wa kumfuata Yesu Kristo ama ukatae. Hiyo ni yako. Lakini mimi nitakuwa nishanawa mikono. Soma.
Walipokwisha kumsulubisha, waligawa mavazi yake, wakapiga kura, ili litimie neno lililonenwa na nabii.
Ndio. Ndio. Sasa usikilize andiko vile nasema, litimie neno lililonenwa na nabii.
Waligawa nguo zangu kati yao,
Waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu Sasa hiyo andiko linamhusu Daudi.
na juu ya vazi langu walipiga kura.
Hata kama unakula ugali na miwa mwalimu, itakuwa linamhusu Daudi.
Amna.
Andiko linamhusu Bwana Yesu Kristo. Ndiye alilia Eloi Eloi lama sabakthani, na mavazi yakagawanywa na yakapigiwa kura. Nani? Yesu Kristo, si mwingine. Tunazidi kuendelea na maandiko mwalimu.
Naam.
Kama andiko limesema Yesu atakufa na atafufuka siku ya tatu, ni kweli maandiko yanadai hivyo? Nisomee Yohana 19 andiko mwalimu. Kabla ya hapo 16:21 kitabu cha Mathayo.
Mathayo.
Yaani Biblia inajitosheleza. Unaweza funga vyombo hapa mwalimu. Ukahubiri na Biblia mwaka mzima bila kutaja hata Qur'ani.
Kabisa.
Mwaka mzima. Lakini Muislamu thubutu weke mkutano hapa. Hawezi maliza dakika mbili. Utasikia ameingia kwa Biblia. Kwa sababu Qur'ani haina chochote, ni hadithi tuliona jana pauko pakawa. Na ililiwa na mbuzi tuliona hiyo jana.
Sawa.
Hawezi akatoshelesha imani yake, lazima achimbe kwenye Biblia. Ndio sababu tunasema Biblia ni kitabu ambacho huwezi linganisha na vitabu vingine. Hata Qur'ani inakitambua ni kitabu ni muqaddas, kitabu chenye utukufu. Soma andiko mwalimu.
16:21 Mathayo.
Soma.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu na makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
ya kwamba sawa sawa alafu ndio Yesu akasema na siku ya tatu kufufuka. Teremka na andiko.
Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema,
Petro aliyekuwa na mawazo kama ya Waislamu wa leo akamchukua Bwana Yesu akaanza kumkemea akisema nini?
Hasha Bwana, hayo hayatakupata.
Hasha Bwana, Huwezi ukakufa Bwana Yesu.
Akageuka.
Yesu akageuka
akamwambia Petro, nenda nyuma yangu.
Nani?
Shetani.
Kwa nini?
Huu kikwazo kwangu.
Sawa.
Maana huyawazi yaliyo ya Mungu ya wanadamu.
bali Kwa hivyo unaposikia mtu anapinga Yesu akufa msalabani, anawaza mawazo yake mwenyewe. Na leo hii Biblia inakupatia authority, Mkristo uko hapa. Inakupatia authority. Ukisikia mtu yeyote anasema Yesu akufa msalabani, unamwambia nenda nyuma yangu shetani. Hapa hakuna apology, tunamfuata Bwana Yesu mwalimu.
Amina.
Yesu alisema tujifunze kwake. Yesu alisema ukipingana na mawazo kwamba hakwenda msalabani, nenda nyuma yangu shetani. Leo ukiona yeyote anakuambia Yesu hakufa msalabani, unamwambia nenda nyuma yangu shetani. Je, jambo hili katika Qur'ani, wacha tuanze kuvuka sasa mpaka mwalimu. Jambo hili katika Qur'ani, je, Yesu amezungumzia kuhusu kifo chake? 19:33 inaitwa Suratul Maryam. Inasema namna gani?
19 33.
33. Ndio.
Ndani ya Qur'ani. Kitabu kinachotakaswa baada ya audhu billahi minashaitani rajim.
Sasa unakemea shetani ndiye amepeana hicho kitabu. So ni mtihani.
Yani kinatakaswa na mdomo ya wanadamu.
Ati shetani ushindwe ninaposoma kitabu hiki na chenyewe kimeteremshwa na yeye.
Hatari.
Soma.
Aya inasema hivi 19
33.
Inasema hivi.
Ndio.
Na amani iko juu yangu
Yesu anasema amani iko juu yangu alafu alafu na siku
siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Kwa hivyo Qur'ani na Biblia vinakubaliana kwamba Yesu Kuna siku alizaliwa, kuna siku atakufa na kuna siku atafufuliwa kuwa hai. Mwalimu wangu, tuko pamoja?
E.
Lakini Muislamu anakuja anadai Yesu anaposema siku nitakayokufa ni future tense. Sasa tuende na mawazo ya Muislamu mwalimu.
Naam.
Siku atakayokufa ni future tense, sawa?
E.
Tuende na mawazo ya Muislamu.
Sawa.
39:30 Qur'ani.
39:30 ndani ya Qur'an.
Tunaenda na mawazo ya Muislamu sasa.
Future tense.
Ni future tense.
Kwa yakini wewe
Muhammad anaambiwa kwa yakini wewe, kwa yakini wewe Muhammad utakufa na wao pia.
utakufa na wao pia watakufa.
Neno lililotumika pale utakufa ni future ama ni present mwalimu?
Present. Wata hiyo ni future mwalimu wangu.
Muhammad anaambiwa kwa yakini wewe utakufa. Kwa hivyo anaambiwa ni kipindi kijacho utafanya nini?
Utakufa.
Leo Muhammad yuko hai. Tunaona ni elimu ambayo tunasema kidogo watu hao wajielewe hata kidogo. Maana wanaambiwa Muhammad utakufa, na alikufa akaoza, ni mifupa iko pale Madina. Lakini unasikia anasema kwamba wakati Yesu anasema kwa yakini utakufa ni future tense. Inakuwa ni hatari sana. Mwalimu wangu, tunaendelea na hoja mwalimu.
Safi.
Kwa nini Waislamu sasa wanakuja kusema kwamba Yesu hakufa? Lakini ukiwauliza ushahidi hawana ushahidi madhubuti. Qur'ani sura ya 4 aya 157 inaitwa Suratul Nisai ama sura ya wanawake.
Inasema kabisa.
Yaani hiyo ni sura ya wanawake iko ndani ya Qur'ani. Qur'an ndio kitabu peke yake duniani utapata sura ya wanawake, sura ya majini, sura ya nyuki, sura ya milima, sura ya meza, sura hatari sana.
Za ajabu ajabu. Kabuti. Ehe.
Soma.
Sura ya ng'ombe wa manjano, ng'ombe wa kala yellow.
Hatari sana. Soma mwalimu.
Akitokea hapa itakuwaje? Aya 4:157 ndani ya Qur'an inasema hivi: na kwa ajili ya kusema kwao,
Ndani ya Qur'ani. Sawa. Na kama kutakuwa na mtu ako na swali anakaa pale akipinga Yesu akufa ukae pale. Soma.
na kwa ajili ya kusema kwao, sisi
Wa kaulihim inna katana almasia
Isa ibn Maryam Rasulullah wama kataluhu walakin shubiha lahum.
wama salabuhu. Soma Kiswahili.
Inasema na kwa ajili ya kusema kwao.
Unajua Waislamu wengine wengi mwalimu, wengi hata hawajui Kiarabu. Waislamu wengi wanajua tu Allahu Akbar, hiyo peke yake. Zaidi hapo hakuna. Ukimuuliza kitu gani umesema hajui ni kitu gani. Soma andiko.
Aya 4:157. Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam, mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu Nabii Isa, bali walibabaishiwa mtu mwingine
Ndio. Sawa. Wala Bali walibabaishiwa mtu mwingine,
wakamdhani Nabii Isa.
yaani yule ambaye anafanya kazi hiyo ya ukarabati mwalimu, wanadai kwamba ni Allah tabaraka wa taala, kwamba Allah amesema amekuja akawababaishia watu wengine, mtu mwingine akachukua sura ya Yesu akamwekea, huyo ndiye alienda akauawa. Allah hafanyi kazi kama hiyo. Kwa sababu gani? 10:64 Qur'ani.
10:64.
Allah hawezi akafanya kazi kama hiyo. 10:64 Qur'ani.
10:64. Wao wana mema katika maisha ya dunia na katika ahira.
Soma.
Hakuna mabadiliko katika maneno ya Mwenyezi Mungu.
Hakuna mabadiliko katika maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mungu hawezi kusema jambo tena kesho aseme unajua jana sijui nilisahau ama nilikuwa nilisahau, inafaa ikuwe hivi. Hapana, hawezi fanya hii kazi kama hiyo. Yeye analeta hoja, uikubali vile ilivyo. Rudi 4:157 tuifanyie operation.
Inasema na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwao sisi
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam,
tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam.
mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mtume wa Mwenyezi Mungu anadai kwamba ni Allah anayesema kwamba amemuua Masihi Isa mtume wa Mwenyezi Mungu. Uongo. Maana angalikuwa ni Mwenyezi Mungu anasema mwalimu mtume wangu, lakini anasema mtume wa Mwenyezi Mungu. Endelea kusoma.
Hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Wala soma, bali wakamdhani. Teremka.
Inasema na kwa hakika
Na kwa hakika, sikiza Qur'ani vile inasema, kwa hakika
wale waliohitilafiana katika hakika hiyo
wale waliohitilafiana katika hakika hiyo
ya kumuua Nabii Isa
ya kumuua Nabii Isa.
wamo katika shaka nalo jambo hilo la kumuua Isa.
Jambo gani? Kwa hivyo wale wamehitilafiana katika hakika hiyo.
Leo hii nataka tuulize Qur'ani. Je, kifo cha Yesu kulingana na Qur'ani ni hakika ama ni mchezo wa karobandika? Mwalimu wangu umefika Qur'ani. Suratul Imran.
Ni gani?
Suratul Imran hiyo hiyo umeshika. Suratul Imran andiko lake la 56.
Haya.
Andiko lake la 56.
Safi. Haya. Inasema hivi? Aya yenyewe kwanza.
Soma aya.
Inasema hivi.
Ndio.
Kumbukeni Allah aliposema,
Qala Allahu ya Isa, ya Isa,
ewe Isa, kwa yakini mimi ndiye mwenye kukufisha
inni mutawafika warafiuka ilayya, wa mutwahiruka,
na kukuinua kwangu, na nitakutakasa na mizigo ya wale waliokufuru.
Anasema mimi nitakufisha na nitakunyanyua. Kwa hivyo hii ni Qur'ani inasema mwalimu, kwamba Allah anasema mimi Allah nitakufisha Yesu kisha nitakunyanyua kwangu. Waislamu wote duniani saa hii mwalimu wanakubaliana kwa shangwe kwamba Yesu yuko wapi?
Mbinguni.
Alinyanyuliwa na nani?
Mwenyezi Mungu.
Lakini Qur'ani hawafuati principle ya kusoma Qur'ani. Qur'ani inasema kunyanyuliwa kwa Yesu mbinguni ni baada ya kifo chake. Mwalimu wangu huko ukurasa wa 14.
Ukurasa wa 14. Hawa ni maskolas.
Hawa ni maskola, sio watu hapa hapa Kitengela. Yesu hakufa hapa hapa.
Mwito kwa mfalme mkuu.
Yesu naona anakuja mmoja mmoja. Alikuja Muhammad last week akapotea. Juzi paka kuja Abdulaziz paka leo hajaonekana. Sijui kama yuko humu humu. Na hawakuji paka saa hii soma.
Wanasikilizia kwa pembeni tu.
Kilichobaki ni jana alikuja mmoja kunisomea hata kutukana Uislamu. Nimetukana aje Uislamu na nimesema Qur'an nasema Yesu hakufa. Hiyo ndio ukweli, soma.
Inasema hivi?
Ndio.
Yaani maskolas wa Kiislamu wanasema hivi. Nabii Isa.
Usikilize, Nabii Isa
aliinuliwa kwa Mwenyezi Mungu.
Nabii Isa aliinuliwa kwa Mwenyezi Mungu
baada ya kifo chake.
Mwalimu. Sio kabla.
Baada ya kifo chake.
Kwa hivyo Yesu amenyanyuliwa kwa Mwenyezi Mungu baada ya kifo chake. Na ndio andiko likasema warafiuka ilayya, nitakufisha na nitakunyanyua kwangu. Endelea na andiko mwalimu.
Maneno nitakuinua.
Maneno nitakuinua
au nitakunyanyua.
Sawa.
Yanakuja baada ya maneno.
Yanakuja baada ya maneno Hiyo ndio vitabu vinasema.
nitakufisha.
Yanakuja baada ya maneno nitakufisha. Teremka.
Inateremka ikisema hivi.
Ndio.
Ni lazima tufuate kanuni za lugha.
Sasa Waislamu wanashauriwa na maskola, lazima mfuate kanuni za lugha.
Linalotajwa mwanzo, lazima litendeke kwanza.
linalotajwa mwanzo Teremka.
Lakini pengine maulama wanajua kanuni hizi vizuri.
Lakini pengine maulama, yani Waislamu wanatembea tembea, wanajua jambo hili vizuri.
Vizuri zaidi kuliko Mwenyezi Mungu.
Unaona, wanapika paka wamepita paka Mwenyezi Mungu mwalimu. Kwa hivyo wao wanajua zaidi. Mungu akisema utakufa kwanza ndio nikunyanyua, anasema hapana. Mungu hakumaanisha hivyo. Mungu alimaanisha utanyanyuliwa kwanza ndio ukuje ukufe. Ndio ukasikia andiko likasema wako na shaka, wanahitilafiana katika jambo hilo. Mwalimu wangu, maana imesema ni hakika. Rudi kwenye Qur'ani 3:56 mwalimu.
Suratul Imrani.
Hiyo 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 ulikuwa shika.
Safi.
Ndio.
3:50 ngapi?
56.
Ninasoma. Aya.
Ndio.
3:56. Aya inasema hivi.
Piga tanbii sasa.
Ninapiga tanbii kabisa. Mutawafika. Nitakufisha.
Enda pande hii. Hiyo nasubiri akija na swali.
Aya inasema hivi.
Pande ya pili.
Ndio hiyo. Kuwa Nabii Isa amekufa.
Andiko linasema kuwa Nabii Isa ambaye ni Yesu amekufa
ni jambo la hakika kabisa.
Ati
ni jambo la hakika kabisa. Lisilo na kinyume.
Kwa hiyo kuwa Yesu amekufa, Qur'ani inasema ni jambo la nini?
La hakika kabisa.
Lakini Muislamu unasikia Kitengela anasema Yesu akufa, Yesu akufa, atakuja kufa baadaye, wapi na wapi? Andiko linasema labda nyinyi ndio mnajua zaidi ya kumliko Mwenyezi Mungu. Mwalimu wangu, tunazidi kuendelea na hoja.
naam, Safi.
Sasa kama ni kweli alikufa, je, maswahaba wanakubali jambo hili Yesu alikufa? Ukurasa wa 19 sijui. Hebu angalia pale mwalimu.
Wa maswahaba wa Mtume Muhammad.
Wewe unakuja unakataa Yesu hakufa, lakini maswahaba wanakubali Yesu alikufa. Soma.
Vitabu vya Waislamu vinasema hivi ambavyo tumenunua Isli.
Ndio.
Maswahaba wanakubali Nabii Isa kafa.
Kwa hivyo maswahaba wanakubali kwamba Yesu amefanya nini?
Amekufa.
Sasa kama maswahaba wamekubali, wewe ni nani upinge? Kama maswahaba Kubali. Wewe unastahili ukubali kwamba Yesu amekufa. Twende kwa jamaa za Mtume. Je, watu wa nyumba ya Mtume, Ahlul Baiti, je, wanakubali Yesu amekufa? Ukurasa 23.
Inasema hivi, jamaa ya Mtume
Ndio. Jamaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallama
inakubali Nabii Isa kafa.
wanakubali kwamba Yesu kafa. Wewe hapa Kitengela unakuja unasema Yesu hakufa, Yesu hakufa. Hiyo ni dhana. Wewe ni mtu wa kuhurumiwa sana. Inafaa kwanza uombewe. Wacha kufunga ile mnafunga ya uongo. Inafaa ufunge ya kweli sasa. Uombewe vizuri ili upate kuingia. Jambo hilo liingie vizuri kwa medulla oblongata, mwalimu.
Kabisa.
Inaitwa hivyo eh? Medulla oblongata.
Oblongata.
Oblongata eh?
Kitu kama hicho.
Ingie hapo uelewe vizuri kwamba Yesu alikufa na Yesu akafa na Yesu akafufuka. Mwalimu wangu.
Naam.
Tunauliza, je, kama kweli Yesu alikufa ama ni kweli Yesu alienda msalabani? 19:18 kitabu cha Yohana.
Yohana 19.
Kama uko na swali Muislamu pale unakaa pale, tunasalimiana kidogo, alafu tunajuzana mambo vile alivyo. Hebu tujuane Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane Wakristo, Bwana asifiwe. Asante sana. Waislamu wako ngapi? Waislamu. Waislamu. Ni official kwamba Uislamu Kitengela ulikufa. Uliisha. Kwa hivyo kama uko na hoja, kama uko na swali, uwe ni Muislamu unakaribishwa pale. Tuongangane na hoja hii. Maana Waislamu wanasema Yesu hakufa, lakini maandiko yanaweka tu wazi kwamba Yesu alikufa na Yesu akazikwa na Yesu akafufuka. Lakini leo hii utasikia Waislamu wanasema Yesu wama kataluhu wama salabuhu walakin shubia lahum, hakufa wala hakusulubiwa. Ukimuuliza andiko hana andiko. Na hii ndio kazi ambayo anafanya kila sehemu. Ukienda Isili saa hii utapata ameweka pale garage, wanasema Yesu hakufa hapo Isili hapa hapo, si mbali. Enda maeneo mengine utapata wako huko wanatangaza Yesu hakufa, na wanaangalia mahali ambapo walimu wa Kikristo hawako, wanaangalia wanaona, oh, hapa kuna walimu wa Kikristo, wanakuja wanaweka mkutano wako. Sasa wakishaweka pale watakuzungusheni. Wanasema Yesu alikufa, kaa kwa kiti. Yesu alikufa, angalia hapa, mpe maiki, mpe maiki, huko ndio wanafanya. Lakini ukisikia kuna mahali walimu wa Kikristo wako hawakanyagi, hawakanyagi. Ile kile wanafanya ni kuzusha tu. Wacha kutaja Qur'ani, wacha kutaja Qur'ani. Ama wanakimbia huko kwenda kustaki huko kwa chief, kwa OCS. Wale watu wako pale wanatukana sana Uislamu. Ukimuuliza tumetukana aje, hawezi akakwambia. Tumetaja Qur'ani, umesema ni ya uongo. Ni ya uongo. Siwezi sema ni ya kweli Qur'ani ile. Siwezi, yani hiyo usahau ile. Siwezi sema ni ya ukweli. Qur'ani ni ya uongo na imeletwa na muongo. Wanaofuata waongo. Hiyo ndio ukweli. Plain truth. Ruka juu, uteremke chini, uende kwa mwezi, urudi, Qur'ani ya uongo. Kwa hivyo kama uko na swali basi unakaribishwa upate kuuliza swali lako. Yeyote ambaye ako na swali. Mada ya leo ni kifo cha Yesu msalabani. Mada ya leo. Na nimetamani sana Waislamu wa Kitengela wangekuwa wanakuja hapa kuangalia mambo haya, kuangalia hoja hizi. Maana hivyo kazi wanafanya, ukitembea hii barabara ukiteremka hivi mpaka Namanga, misikiti imejengwa jengwa hivi hivi tu. Hiyo misikiti inakuja kuingia nyinyi wa Kristo. Wakati mtakataa kujitolea, wakati mtakataa kumwangalia Yesu Kristo na kusoma, nyinyi ndio mtaingia huko. Ndio sababu ukienda sehemu za Kikuyuni utasikia msikiti uko mahali, imamu wa pale anaitwa Abubakar Kinyanjui. Hata ingii kwa ajili. Haingii. Imamu wa pale si Mwarabu, ni Mkikuyu hapo hapo. Ukienda kwa Masai utapata Hussein ole tip tip huko. Kwa nini aliingia? Alidanganywa. Ukienda Ujaluoni utapata Abubakar Omondi. Yaani vitu vingine hata haviingia akilini.
Hatari sana.
Na hiyo ni kwa sababu Naam.
Nilikutana na Mkisii mmoja anaitwa Onyancha Mohamed.
Sasa hata hiyo ina wapi na wapi? Abubakar Moseti.
Hatari sana.
Wapi na wapi?
Yaani hata jina haziingiani kabisa.
Hiyo ni dini ya watu huko. Na ndio sababu unaona imeletwa kwa lugha ya 18:4.
Yaani nilikuwa nimefika.
Qur'ani. Hiyo sio dini ya Waafrika, ni dini ya Waarabu huko.
18.
18. Wewe kuingia huko ni mtu ulipotea njia ndio ukaingia huko. Ndio sababu unaona wanaokuja hapo unauliza swali anakuangalia na meno. Hana clue. Mzee mwingine alikuja hapa akasikia ala, akaona hii ni kali, akashika njia akaenda. Soma mwalimu.
18 mwalimu wangu, na kiwaonye.
Hiyo.
Na kiwaonye wale wanaosema
Hiki kitabu kimekuja kuonya wale wanaosema
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Kimekuja kuonya wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Swali ujiulize, wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto akina nani? 37 mwalimu, 149 Qur'ani.
37.
Hii si kitabu chako Mkristo uko hapa. Kitabu chako Mkristo ni Biblia. Na ndio sababu unaona Biblia ama Mkristo mwalimu anaweza fanya sala kwa lugha yoyote Unaweza omba kwa Kijaluo Mungu atakusikia.
kabisa. Anasikia.
Unaweza omba kwa Kiluhya Mungu atakusikia Utaomba kwa Kimasai Mungu atakusikia.
kabisa. Amina.
Lakini ukiwa msikitini huwezi kuomba kwa Kiluhya.
Hatari.
Huwezi.
Hawezi kusikia.
Ati Allahu Akbar. Nyasaye mbolanga uwe, hiyo sala imeharibika.
Enda utawadhe.
Uende tena uoge utawadhe ndio ukuje tena. Huwezi. Kama Muislamu asema anadanganya kae pale. Huwezi kabisa.
Umemkanganya Mungu.
Kwa sababu Mungu aziki Mungu
Mungu anayesikia lugha moja tu.
Mungu wa Kiislamu, Mungu wa Qur'ani mwalimu, hajui Kiswahili, hajui Kikuyu, hajui Kiluhya. Lakini ukiuliza Muislamu atakwambia ni Almighty God, anajua kila kitu na hajui Kiluhya yangu. Sasa ni Mungu wa wapi huyo? Mungu ninayemwabudu Bwana anaelewa lugha zote. Wewe zungumza ile lugha unataka. Kidigo atasikia, Kigiriama atasikia. Chochote Kisomali atasikia. Huyo ndio Mungu wa kweli.
Kabisa.
Soma mwalimu.
Yaani kiwaonye wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Ni akina nani? Soma.
37 149.
149.
Inasema hivi?
Ndio.
Waulize Makureshi.
Anaambiwa waulize Makureshi. Makureshi wanapatikana Kenya mwalimu?
Hakuna.
Wanapatikana East Africa?
Hakuna.
Wanapatikana Europa?
Hamna.
Waulize Makureshi wanaosema kuwa
wanaosema kuwa Mwenyezi Mungu ana watoto.
Kwa hivyo wanaosema Mwenyezi Mungu ana watoto ni nao wakina nani?
Makureshi.
Na Makureshi ni Waarabu, kabila ambalo Muhammad alitoka. Hao ndio wanasema hivyo. Kwa hivyo kitabu hiki si chako wewe. Mkisii uko hapa, Mluhya uko hapa, Mkale uko hapa, Mmasai uko hapa, Mkamba uko hapa, si chenu. Ni kitabu cha Waarabu. Ndio sababu Muhammad hata akaambiwa 26 214.
26 214.
Na ndio sababu unaona kinawaambia Yesu alikufa, lakini wao kwa sababu si lugha yao mwalimu, walichanganyia wakasema hapana, haimaanishi hivyo Yesu hakufa. Hata ukikutana na Mwarabu anakuchekelea tu, anashindwa huyu mtu ni wapi. Soma.
Inasema hivi?
Ndio.
Na uwaonye jamaa zako.
Muhammad anaambiwa waonye jamaa zako Yaani akina uncle, makazini, maanti, sio nje ya hapo hapo, waonye wakiwa hapo.
walio karibu na wewe. ndio hao,
Lakini sasa Waarabu nao wakakuja kwa sababu ya biashara mwalimu, kuuza marashi, viatu, leso, wanatembeza wao, wanapita pita huko. Wakaanza kuleta hiyo dini huku huku huku. Unapata mtu ameingia katika hiyo dini. Hiyo sio dini yako. Kama uko na swali unaketi pale unauliza swali lako. Nafikiri hoja imekwisha eleweka vizuri kabisa. Vizuri kabisa. Kesho nitawaonyesheni Mungu wa Kiislamu, Mungu wa Qur'ani, sio Mungu wa kweli. Kesho. Hiyo ndio mada ya kesho. Na nitawaonyesheni vitu ambavyo Mungu wa Qur'ani ameumba. Mungu wa Qur'ani hajaumba hata nzi. Nitawaonyesha kesho. Kuna vitu aliumba humo mwalimu. Na tutafanya practical, tutakuja nazo hapa.
Kesho.
Watu waone. Kesho mwalimu, nikisahau nikumbushe.
Sawa.
Hiyo ndio mada ya kesho. Mungu wa kweli yupi? Wa Biblia ama wa Qur'ani? Ndio mada tutakuwa nayo siku ya kesho. Nani ako na swali ili tuweze kuendelea na hoja hizi? Siku ya yani masaa tumefika sasa mwalimu, ni kipindi cha maswali. Niliwaambia bwana sisi hatufundishi na tunafunga virago tunaenda. Hapana. Tunafundisha na tunakupatia nafasi ya kuuliza swali. Tunakupatia nafasi unauliza swali lako. Je, umeelewa ama umeelewa? Brother mmoja alikuja hapa jana akasema yeye hajaelewa, amelewa. Sasa inakuwa ni kuhurumiwa sana. Kwa hivyo ukiwa na swali keti pale upate kuuliza swali lako. Mwalimu wangu sijui inakuwaje.
Kuna swali bwana ananiambia nimuulizie. Umesema Qur'ani ni ya Waarabu eh?
Naam.
Nayo Biblia imezungumzia Waisraeli sio wa Kenya. Hapo inakuwaje? Na wewe ni Mkenya.
1:14. Kitabu cha Yohana.
Yohana 1:14.
Yaani hiyo ni cash cash tu.
Hapo hapa tu.
Hapo hapo tu.
Aya. Yohana 1 Aya 14.
14.
Naye neno. Naye neno
12, samahani.
Aya 12, aya.
12. Brother angekaa pale tungeelewana vizuri. Soma mwalimu.
12 inasema hivi. Bali wote wote waliompokea,
Bali wote wote, uwe Mjaluo, uwe Mluya, uwe Mkisii, Mkale, Mgiriama, Mudigo, bora umemkubali Bwana Yesu, aliwapa uwezo
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
ndio wale Kwa hivyo inatuhusu sisi kwa sababu tumemwamini Bwana Yesu Kristo. Hii hakuna kwa Qur'ani. Sasa siwezi jua kama ameelewa, siwezi jua. Siwezi jua. Brother, umeelewa? Asante. Anasema ameelewa. Na ndio sababu hii mwalimu, Ufunuo 14:6.
Inasema, na mwingine malaika nikisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi,
Hey. Hey. Ndio. Sawa. Awahubiri hawa sio Israeli, wakao juu ya nchi, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, watu wa taifa, Kenya, Uganda, Somalia, Afghanistan, Amerika, yote watu wa kila taifa.
na kila lugha na jamaa na taifa,
Akasema nini?
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Kwa nini? Asante sana. Kwa hivyo Biblia inakuhusu wewe, inakuhusu Mwarabu, inahusu kila mtu. Lakini na ndio sababu unaona Biblia ukitafuta ya Kimasai iko, ya Kikamba iko, ya Kijaluo iko, ya Kiluya iko, ya Kidigo iko, Lakini tafuta Qur'an Kiarabu.
Kabisa. Kabisa.
Allahu Akbaru. Wanasema hivi, ukienda pale msikitini, sasa useme sasa leo hatutaenda na Kiarabu, twende na Kiswahili ile watu wanazoea hapa Kenya. Alafu unasema Mungu ni mkubwa. Mungu ni mkubwa. Hakuna mtu ataingia msikiti. Maana anasema umeleta lugha ya kikafiri. Umeleta lugha ya nini?
Ya kikafiri.
Bila kujua ukafiri uko hapo. 3:11 Qur'ani.
Inasema 3:11.
Hapo ndio ukafiri umejaa.
Mwendo wa umma wangu, mwendo wa umma wako. Wacha nifike mwalimu wangu.
Mwalimu.
Tatu ngapi?
3:11.
3:11. Nilikuwa najaribu kunukuu tu. Lakini vizuri nifike pale.
Sawa.
3:11.
Ndio.
Inasema ndani ya Qur'an. Mwendo wa hawa makafiri.
Mwendo wa hawa makafiri Nani?
wa umma wako. Nabii Muhammad.
Kwa hiyo makafiri wanapatikana huko huko. Sasa sijui kama kuna mwingine ako na swali. Maana sitaki kuingia sana mwalimu kabla sijaulizwa swali. Ilikuwa ni vizuri.
Swali kwa mada zote ambazo tumefundisha tangia siku ya kwanza mpaka sasa.
Kabisa mpaka saa hii.
Mada zote, Biblia wapi wapi, ni kipindi cha maswali.
Ni kipindi cha maswali, si ya Waislamu tu. Hata Mkristo anaruhusiwa kukaa pale akauliza swali. Bora lisiwe swali la uzushi, mwalimu. Si swali la uzushi. BBI inamaanisha nini? Hiyo kuna andiko kweli?
Hatuna.
Hakuna andiko. Handshake ilikuja kujaje? Hakuna utabiri wa hiyo.
Ama Mungu alitoka wapi? Hatujui.
Mungu akiumba dunia alikuwa amekanyaga wapi ndiye anaumba dunia? Hiyo hatuna.
Hatuna.
Hatuna. Lakini ubatizo wa kweli, mtu akifa anaenda wapi? Siku sahihi ya ibada. Hiyo yote.
Neema na wokovu.
Neema, maana hapo ndio watu walipotelea.
Yesu atakujaje kama mwizi ama itakuwa kwaje? Maswali kama hayo.
Secret rapture.
Tutajuaje Owuor ni nabii wa kweli ama wa uongo?
Hapo watu wanafaa waulize sana.
Waulize hapa.
Hiyo.
Vitu kama hivyo.
Mtu akuje tu aulize huyo Owuor ni nabii wa kweli ama uongo? Basi usikie vile maandiko itakapo kujibu.
Maana nimeona watu wanamuogopa ogopa sana. Aliambia watu ukiongea kumhusu mdomo yako itakuwa kombo.
Mbona yetu haijawahi kuwa kombo mwalimu?
Ndio sijui.
Tunamsema kabisa si nabii wa Mungu.
Kuna mahali tulihubiri kule Rift Valley.
Naam.
Ndio nikaambiwa na mshiriki wa hiyo kanisa, kesho mdomo yako itakuwa kombo.
Na kesho utakuwa kwa mimbari unahubiri.
Hata sasa iko straight tu.
Alikuja akadanganya watu mwalimu. Eti Mama Rosa, na unajua alifanya mchezo. Mama Rosa ni mke wa mchungaji wa kanisa ya Owuor.
Alafu
unajua ingekuwa kwamba Mama Rosa alikuwa ni mke wa pastor wa Divine Church, tungeelewana kidogo Lakini wa kanisa hiyo ya Owuor.
kabisa.
Sasa wakapingana katika hoja. Mume wake anasema alikuwa na mama, alikuwa na huyo mke wake hapo wakati anakufa. Msichana anasema ndiye alikuwa naye, wanapingana kabisa. Sasa alipokufa akapigia Owuor simu. Nabii, mke wangu amekufa. Nabii akujibu, akatuma message, it is well.
Ikakuja na Safaricom.
Ikakuja tu hivyo na Safaricom. Titi.
Mama Rosa akapiga chafu kicha na akaamuka. Wakasema kwamba amefufuka. Watu wakachukua mabango kila sehemu, Mama Rosa amefufuka. Mungu wa nabii, sio Mungu wa mbinguni, Mungu wa nabii Yehova amefufua. Watu walisumbua hata traffic jam huku. Mama Rosa, hakuna Mama Rosa alikuwa amekufa. Kwa sababu gani? Mtu akifa mwalimu Tumebadilisha mwendo maana hakuna mtu anauliza swali.
Kabisa. Huyu hapa.
Hakuna swali eh? Haya, mpe mic. Ujambo kaka?
Sijambo kabisa.
Uko mzima eh? Mimi naitwa Kasina, mimi ni Mkristo. Na wewe?
Naitwa Mwaura.
Mwaura. Wewe ni Mkristo ama
Ndio kabisa.
unaamini Biblia kabisa? Kabisa kabisa.
Ndio.
Hebu mpe mic kidogo. 11:5 mwalimu.
Nimefika.
Wakorintho wa kwanza.
Niko hapo tu. Inasema hivi.
Sawa.
Bali ninasoma kwa maana kwa kweli haimpasi mwanaume kufunikwa kichwa.
Mpe maiki. Wakati unazungumza maneno ya Mungu haipaswi kufunika kichwa. Asante kwa kushika. Swali lako gani?
Nilikuwa nauliza kuna vitabu ziko kwa Biblia Catholic, Torah ama zinaitwa Apocrypha.
Naam. Naam. Aha.
Vitabu tano, kuna Susana, Judith, Tobit, Maccabees, Bel and Dragon, The Song of Three Wise Men.
Tobiti,
Hizo vitabu mbona hazijajumuishwa kwa hizi Biblia zingine za kawaida?
Ni kwa sababu na mwalimu alikuwa anafundisha hiyo, najua nitaweka tu kidogo alafu nimkaribishe, maana ndio somo lake. Sawa eh? Ni kwa sababu hivi vitabu haviambatani na maneno ya Mwenyezi Mungu. Ndio sababu ukisoma hivi, hata kuna Biblia yao iko hapo. Mwalimu sijui iko nayo hapo. Ya Kiafrika kuna Biblia iko hapo ya kanisa la Katoliki ambalo anabadilisha badilisha mambo. Hiyo Biblia. Ushaiona hiyo Biblia? Brother, ushawaiona?
Hapana.
Hiyo ni Biblia ya kanisa Katoliki. Kwa hivyo kuna mambo ambayo walikuwa wanaongeza na mengine wanachopoa ambayo yanapingana na neno la Mungu. Mfano tu, mwalimu wangu hebu chukua mic. Mfano tu, mfano.
Mfano. Hapa hapa.
Biblia kawaida na hiyo.
Haya, niko.
15:37 kitabu cha Hesabu.
Haya, 15.
37.
Nianze na Biblia ya kawaida.
Biblia kawaida, Biblia takatifu.
Hesabu 15.
Na tutakuja kuwaonyesheni vile Biblia zimechanganya watu. Biblia hizi unaona ziko wanadamu wanatembea nazo.
Haya.
Soma.
Kisha Bwana akasema na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli na kuagiza ya kwamba wajifanyie vishada katika ncha za nguo zao katika vizazi vyao, tena ya kwamba wavitie katika kila kishada cha kila ncha nyuzi ya rangi ya samawi.
Ndio. Sawa. Ndio. Ndio. Hapo Biblia kawaida inasema wataweka katika ncha za nguo zao nyuzi ya rangi ya samawi ama rangi ya bluu, ili ifanye nini? Iwakumbushe maagizo ya Bwana.
Maagizo yote ya Bwana.
Kwa hivyo rangi ya bluu ambayo inazungumziwa pale ilikuwa, mpatie mic, ilikuwa ikumbushe watu kuhusiana na amri za nani? Za Mwenyezi Mungu. Sawa eh?
Ndio.
Tuko pamoja?
Pamoja.
Sasa ukisikiza Biblia ya pili ambayo umetaja iko na apocrypha na vitu vingine, hilo hilo andiko mpatie usikie vile linasema. 15:37.
Bwana akamwambia Musa, nena na wana wa Israeli waambie wajifanyie matamvua katika mapindo ya nguo zao, na katika kila tamvua la kila upindo watie uzi wa rangi ya zambarau.
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio. Biblia takatifu inasema ni rangi ya samawi, rangi ya bluu. Lakini unapokuja kwa hii Biblia ya Roman Catholic wanasema ni rangi ya zambarau. Zambarau haikukuwa ikumbushe watu kuhusiana na amri za Mungu. Hapana. Wao walikuja wakapachika kwa sababu wanataka kuondoa amri za Mwenyezi Mungu, wakachopoa hiyo wakaweka. Na hebu mpatie maiki. Wewe unataka kuniambia ni waumini wangapi wa kanisa Katoliki wanajua hiyo?
Sio wengi
Sio wengi, hata huenda kanisa nzima ijui, labda padri peke yake. Ndio sababu unaona atakuja awaambie wakule sakramenti, wavute sigara, wanywe pombe si dhambi, hiyo vitu vyote. Na amegeuza hiyo Biblia hiyo hiyo unaiona hapo. Ukisoma ndani utaona inakufundisha vile ya kutoa pepo, yani ya kufanya uchawi, uganga, hiyo Biblia. Kwa hivyo ndio sababu haikuwekwa ndani yake hiyo Makabayo. Ndio sababu haikuwekwa, maana inakufurusha, inakufuru. Sijui kama umenielewa.
kabisa. Asante sana.
Barikiwa. Uko na swali lingine?
Kuna mtu alinichallenge akaniuliza Yesu ni Mungu.
Naam. Mpe maiki. 9:5 Warumi.
Ambao mababu ni uzao wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu, Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Ehe. Ndio. Sawa. Nani? Milele.
Amina.
Tito 2:13.
Inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Ndio. Sawa. Nani? Na mpe maiki. Umeelewa?
Asante sana.
Kwa hivyo Biblia imekubali Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Ukisikia akisema Yesu si Mungu, huyo ni mtu ako na mambo yake tu, ako huko.
Asante.
Umemaliza eh?
Kabisa.
Mimi nikuulize swali. Naomba nikuulize swali.
Utaniuliza wakati mwingine.
Sahi tu hapo.
Auliza.
Umebatizwa?
Ndio.
Ubatizo ulibatizwa aje?
Kwa maji.
Maji ya kikombe, ya karai ama ya gani?
Kwa mto maji inatembea.
Maji mengi eh? Ni vizuri sana. Swali la pili naomba nikuulize. Mimi nikiwa hapa, mimi naenda kanisa inaitwa Seventh Day Adventist Church. Ushawahi sikia?
Ndio.
Na wewe unaenda gani?
Nilikuwa naenda Redeemed but nimeona. Na hata mimi nitakuuliza bado.
Sawa, mimi tukishamalizana utaniuliza tu.
Ndio.
Ukaona nini huko?
Niko na bado niko na wakati wa kuamua bado.
Wa kuamua.
Ndio.
Maana kule uliona vituko vingi. The Bible say Riverside washinde huko. Si ndio uliona?
Hiyo tuachie.
Tunafunzana tu brother. Tunaelimishana tu.
Hatutawapiga lakini
Sio kuwapinga, unajua lazima tutafute. Hebu patie mic usikie. 4:5 Waefeso.
Waefeso. Bwana mmoja.
Bwana lazima awe mmoja.
Imani moja.
Lazima imani iwe moja.
Ubatizo mmoja.
Mpe mic. Kwa hivyo tukitaka kusema sisi ni waumini, sisi ni Wakristo, lazima tuwe na Bwana wangapi?
Mmoja.
Imani ikuwe ngapi?
Moja.
Na ubatizo ukuwe ngapi?
Moja.
Sasa wewe umebatizwa ubatizo wa maji mengi, si ni kweli?
Ndio.
Lakini hapa kwa imani, wewe uko na imani moja ya Yesu Kristo.
Kabisa.
Kabisa. Kabisa eh?
Kabisa.
Hebu mpe maiki 14:12.
14:12.
Ufunuo.
Inasema hivi? Hapa ndipo penye subira ya watakatifu.
Sawa.
Hao wazishikao amri za Mungu Na imani ya Yesu.
na nini? Mpe maiki. Kwa hivyo inasema tukiwa na imani ya Yesu lazima tushike nini? Amri za Mwenyezi Mungu, si ni kweli?
Ndio.
Amri za Mungu ni ngapi?
Amri 10, 10.
Amri za Mungu ni ngapi? 10 eh?
Ndio.
Unashika zote?
Kuna ambazo nimesahau.
Si kusahau. Kushika maana Unazielewa eh?
Nazielewa.
Sasa naomba tuzipitie kidogo tuone.
Sawa.
Hebu mpe maiki usikie. 20:3 amri ya kwanza.
Inasema Usiwe na Mungu mwingine ila mimi.
Kutoka. Hebu mpe maiki. Hiyo amri unaikubali?
Kabisa.
Usiwe na miungu mingine isipokuwa Mungu wa wapi? Wa mbinguni eh?
Ndio.
Hata mimi naikubali. Kanisani kwetu hatufundishi Mungu mwingine. Tunafundisha Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na ardhi. Kwa hivyo wewe pamoja nami hapa saa hii tumepata mtihani. Sawa?
Ndio.
Twende amri ya pili.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Mpe maiki. Kwetu mahali ninapoenda SDA, Seventh Day Adventist, hatufundishangi watu kuchonga masanamu. Hakuna. Na kwenu?
Kunazo zimewekwa picha.
Redeemed.
Za Catholic nimeona.
Anasema Redeemed mahali unaenda.
Sijapata.
Hakuna huko masanamu.
Ndio.
Kwa hivyo wewe pamoja nami tumepita hiyo.
Ndio.
Twende ya tatu mwalimu.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Mpe maiki. Huko huwa hatutaji Mungu bure. Ati oh Reverend Baba Mtakatifu, hatutaji Mungu bure. Na huko kwenu?
Hivyo hivyo tu.
Hamtaji Mungu bure.
Ndio.
Kuna Reverend yuko?
Nina pastor huko.
Reverend yuko huko? Redeemed.
Hapana.
Hakuna.
Tuna pastor.
Hakuna most Reverend
wako lakini kwa kanisa yake.
Redeemed. Si yuko Reverend?
Ndio.
Sasa Reverend unajua amri ya tatu inasema tusitaje bure jina la Mungu. Sasa kwetu hakuna Reverend. Kwetu ni pastor tu. Lakini kwenu kuko na Reverend. Umewahi fundisha Reverend ni jina la Mungu?
Hapana.
Hujawahi fundishwa?
Ndio.
Tukikufundisha utaamini?
Kabisa.
Mpe maiki. Zaburi 111 andiko lake la 9 mwalimu. Zaburi.
Inasema katika Biblia ya Kiingereza.
Sawa.
He sent redemption unto his people.
Sawa.
He has commanded his covenant forever.
Hey, holy hey, Mpe maiki.
Holy and reverend is his name.
Kwa hivyo unaona maandiko anasema reverend ni jina la nani?
La Mungu.
Lakini huko kwenu kuna reverend yako huko, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo huko kuna Mungu yuko huko, si ndivyo inajaribu kusema?
Kweli
Sasa tunaona hapo imani ya Yesu Kristo hakuna.
kabisa.
Hiyo ni amri ya tatu. Kwa hivyo pale kuna kizungumkuti. Sasa amri ya nne, naomba tu kae hapo. Amri ya nne, naomba tu kae hapo ili nimeze mate kidogo. Tunaona leo nina kitambaa ili kidogo mwalimu aendelee na hiyo amri ya nne, si ni kweli hapo eh?
Sawa.
Asante mwalimu, unapokuja amri ya nne, tumefika amri ya nne, tumeona huko kuna reverend. Haya, karibu.
Yaani kanisani kwenu kuna Mungu na mbinguni kuna Mungu. Sasa hapo kuna mtihani. Alafu unakuta wanaitana wawili kwa makanisa, unaona wamekutana mareverend kama watatu. Unaona reverend huyu anasalamia huyu reverend. Ati reverend, habari ya leo? Ati Mungu anasalamia Mungu mwingine. Alafu unaona washiriki pia wanasema reverend wetu ati Mungu wao. Siku nyingine tukienda hapa kwa barabara, mtumishi mwingine anakaa pale Kisanjo. Ameingia gari hapa, akakutana na rafiki yake wa kanisa la sijui ni Redeemed pale Isinya. Akamwambia, "Oh, mtumishi yuko kwa gari." Ah, asante sana. Umetoka wapi? Nairobi. Oh, hata tuko na reverend wetu hapo kwa gari. Hebu msalimie. Akashtuka sana. Ati oh, ati tuko na Mungu leo ameingia matatu. Sasa na unajua huyo reverend amekaa hapo, maana alishtuka, hajawahi kujua anatumia jina la Mungu. Naye akanyamaza ti, hakuongea mpaka wakafika Kisanjo, maana alijua akiongea atapewa maandiko. Haya bwana we. Amri ya nne inasema, mwalimu wangu soma.
Inasema
Watakatifu wa Mungu wamekubali amri za Mungu na imani ya Yesu. Amri ya nne,
ikumbuke siku ya Sabato itakase
siku sita fanya kazi utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wa Katika siku hiyo usifanye kazi yoyote, ni siku ya ibada, siku ya Mungu, sawa eh?
wa Mungu wako. Naam.
Mpe. Kanisani kwenu mnaitii sabato?
Lakini hapo swali yangu bado nitakujia hapo kwa
Hakuna shida. Mnakumbuka sabato? Haya, niulize swali yako kuhusu sabato.
Nilikuwa nauliza hivi, kama Kiswahili mosi inamaanisha moja.
Ehe. Mosi Moja. Hiyo si Kiswahili ujue. Takufundisha saa hii. Haya, endelea.
Sasa nilikuwa nataka kujua hiyo mosi inafaa kuwa Monday ama kuna
Usijali. Waarabu walipooa Wabantu kule Coastal Strip wakaleta Kiswahili. Ukitaka kujua Kiswahili uliza Waarabu. Sio Kiswahili imezaliwa na Arab na Bantu. Si ni kweli? Si ndio tumesoma history? Na hapa kuna Qur'ani imeandikwa na Waarabu. Kwa hivyo na tena Kiarabu inaita siku ya kwanza, mwalimu wangu, inaita Yomul Ahadi.
Ahad.
Ahadi ni moja. Siku ya pili wanaita Yomul Ithnain.
Ithnain.
Waarabu wanaita siku ya tatu Yomul Talata.
Eh.
Tatu. Aroba ni nne. Tano, sita.
Hamis.
Sita inaitwa Yomul siku ya Jumaa, siku ya Ijumaa, Yomul Jumua.
Jumua.
Alafu hawa ni Waarabu sasa eh? Siku ya saba wanahitaji Yaumul Sabti, hiyo ni Kiarabu.
Yaumul Sabti.
Lakini walipopatana na Bantus wakafanya intermarriage, wakaleta Jumamosi. Unaona eh? Jumamosi Waswahili wana Jumamosi ni siku ya saba, hivyo ndio wameinterpret, si ati ni siku ya kwanza. Ah. Na ukitaka kujua ni ukweli, mwalimu wangu, hebu tuwaulize Waarabu wenye lugha siku ya saba ni gani ndani ya Qur'ani. Chukua hiyo 763 Qur'an.
763.
Na ndio unaona kila mtu ako na lugha yake ya mama. Vile mimi ninaita siku ya Jumamosi sio vile Kiswahili inaita. Uongo. Sasa tukitaka ukweli lazima tuulize Mungu, sio watu. Soma usikie.
Na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi.
Ehe. Twende. Ya. Kwa hivyo hata Waarabu wanajua kulikuwa na sheria ya wakaita yaumul sabti, siku ya Jumamosi.
Jumamosi.
Mwalimu, chukua Qur'ani kubwa 1625. Ndio naona Muhammad hakuna siku aliandika kuna ibada ya Jumapili, hakuna, na alikuwa Mwarabu. Hakuna katika Qur'ani nzima Mahali Muhammad alisema kuna ibada ya Jumapili, hakuna. Maana alijua mosi, Jumamosi. Alijua ibada hiyo mwalimu wangu.
Naam.
16:125.
124.
Twende.
Hakika siku ya Sabato, siku ya Sabato, Jumamosi,
Hakika ate twende. Kwa hivyo hata Muhammad alijua siku ya Sabato.
Jumamosi,
Teremka pale chini, Waislamu sikieni.
wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa
Hata Waislamu wanaambiwa wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa kama unaona Uislamu leo wanatukuzaga Ijumaa, wanaacha Jumamosi, na Qur'ani haijafundisha hivyo.
na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu.
Imesema uitukuze Jumamosi, sio Ijumaa. Kwa hiyo hiyo ni lugha tu. Kwa hiyo tukitaka kujua Yesu alikufa siku gani, tunauliza maandiko, na neno la Wakristo wote wanakubaliana Yesu alikufa siku ya Friday. Na imani ameamka kwa sababu ameelewa, sijui. Haya, sijui kama kuna mwingine ana swali. Nani mwingine ana swali? Hujambo brother?
Sijambo.
Sasa sijui nikupatia Wakorintho wa kwanza, mnaonaje? Haya, uliza swali lako.
Swali langu ni ubatizo wa kweli ni upi?
Ehe. Ubatizo wa kweli ni upi?
Yeah.
Haya, mpatie asome. Kwanza Biblia inasema ubatizo ni mmoja, Waefeso 4:5.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Kuna Bwana mmoja, kuna imani moja, lakini leo ziko nyingi. Sasa unaniuliza ya kweli ni gani?
Ipi?
Ni gani? Sawa mwalimu wangu.
Naam.
Sasa hebu tuulize Biblia ya kweli ni gani?
Naam.
Sasa kwanza soma, tuanzie wapi? Ubatizo wa kweli ni gani? Soma, ubatizo wa kweli ni wa Yesu, eh?
Naam.
Ni yule Yesu alibatizwa. Marko 10:38.
Marko 10. Inasema
Marko 10:38.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia wana wa Zebedayo, twende.
hamjui mnaloliomba. Mwaweza kukinywea kikombe ninywacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi?
Alafu
Wakamwambia, twaweza.
Kisha Yesu akawaambia, muta na muta.
Yesu akawaambia, kikombe ninywacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa.
Kwani Yesu alibatizwa ubatizo gani? 3:16 Mathayo.
Inasema
Anzia 13 hadi 16.
13, Nzuri sana.
Ubatizo aliobatizwa Yesu ndio tutabatizwa. Soma hiyo.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Mpaka Alafu
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu?
lakini Soma.
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Ehe. Kwa nini? Kwa nini?
Basi akamkubali.
Alafu
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini.
Twende. Akapanda kutoka wapi?
Majini.
Yesu alikuwa ndani ya nini?
Ya maji.
Hiyo ndio ubatizo wa kweli. 6:3 Warumi, alafu mpe maiki.
6:3.
Kwa nini huo ndio ubatizo wa kweli? 6:3 Warumi, hao ni mitume. Warumi 6:3. Najua kuna wengine watasema kuna ubatizo wa moto na Roho Mtakatifu. Hiyo nitasubiri swali. Haya, soma.
6:3.
Soma.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Nini? Ehe. Twende. Kwanza ubatizo wa kweli ni kubatizwa ndani ya kifo cha Yesu kwa njia gani?
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo.
Ehe. Kwa Tulia. Kwa hiyo ubatizo wa kweli ni mpe.
Kuzikwa.
Umeona eh?
Swali langu
Umeona? Kwanza umeona hapo?
Nimeona.
Haya, swali lako lingine.
Kwa leo hii, wakati wa Yesu alibatizwa kwa maji mingi pale ndani ya mto, si ndio?
Hii. Ehe. Kabisa. Kwa mto Jordan.
Lakini leo hii wanajenga swimming pool, wanabatizia watu hapo.
Hii. Kabisa. Ehe.
Tofauti ni nini?
Tofauti, hakuna tofauti.
Ehe.
Baptism tunaangalia the principle, kwa sababu si kila mtu kwa Biblia alibatizwa kwa mto. Unajua hiyo?
Ehe.
Nikuonyeshe wengine walibatizwa kwa maji imesimama.
Ndio.
Nikuonyeshe?
Ndio.
Mpe usikie 8:36 Matendo ya Mitume.
Inasema
Kuna watu wanasema lazima uende kwa mto inaenda. Tunaangalia maji mengi, maana principle ni kuzikwa na kutoka hiyo. Kwa maana kwa Biblia kuna watu waliwahi kubatizwa na sio kwa mto. Nitakuonyesha wawili. Wa kwanza ndiye huyo, soma.
wakawa wakiendelea njiani,
Huyo ni Filipo na Toasi, wametoka Yerusalemu wanaenda Ethiopia, wanapitia katikati ya desert. Desert. Tuende.
Wakafika mahali penye maji.
Wakafika kwa oasis, mahali maji imesimama.
Yule towashi akasema, tazama maji haya,
Twende. Si hii ni maji imesimama hapa.
ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
Twende.
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana.
Soma.
Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Nina ni Ndio naona Waislamu wabatizwi. Amini Yesu ni mwana wa Mungu. Teremka.
Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini.
Kisha kubatizwa mtu na yule anayebatizwa wanateremka wote wawili.
Majini, Filipo na yule towashi,
Nani? Pasta na yule anayebatizwa.
naye
Naye pasta au Filipo wakati padre anakumwagilia maji kwa kichwa, ako kwa maji gani?
akambatiza.
Ndio nakwambia maheni uongo. Sasa huyo ni wa kwanza. Wa pili 16:30 Matendo ya Mitume.
16.
Hawakwenda kwa mto. Hawa ni wale walikuwa nakaa karibu na mahali maji ilikuwa damu. Soma usikie.
Kisha akawalete nje akasema,
Kisha huyo ni askari jela Paulo akawaleta nje akisema, twende.
bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka?
Soma.
Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
Na twende.
Wakamwambia neno la Bwana
Kwanza wakamhubiria neno la Bwana
yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake.
na ujue ni usiku. Twende.
Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa yeye na watu wake wote wakati huo huo.
Alafu wapi? Kisha na Unaona huyo alibatizwa. Hawakwenda Jordan mahali mto ilikuwa inaenda, lakini walitafuta mahali kuna maji, wakaingia ndani ya maji. Ubatizo ni mmoja katika Biblia. Umpe maelewa hapo eh?
Umeelewa hapo?
Umebatizwa
Ndio.
kwa maji mengi ama kwa njia gani?
Kwa maji mengi.
Kabisa, usiongee uongo. Umebatizwa kwa maji mengi?
Ndio.
Haya, hiyo ni sawa. Basi nimekujibu swali lako.
Niko na swali lingine.
Haya, swali lingine ni gani?
Mwalimu ameongea kuhusu huyu mtumishi, huyu nabii Owuor.
Kabisa.
They call wafuasi wake wa huwa wanamuita the mighty.
The mighty prophet of God.
The mighty prophet of God.
Haya, swali ni gani?
Swala langu ni je, wanafaa kumuita mighty?
Kwanza sitawalaumu sana wafuasi wake, maana wamekubali kufunikwa macho tu. Nitamlaumu huyo nabii maana anawadanganya watu eh. Kwanza jina alilochukua anaitwa the mighty prophet of God eh? Badala hata angesema the prophet of the mighty God. Kwani mighty imebaki upande gani ukiangalia upande wake ama wa Mungu?
Imebaki upande wake.
Si unaona hapo kuna mchezo eh?
Hapo ndio hiyo.
Amechukua mighty akajibakishia.
Yeah.
Katika Biblia mpatie usikie. Na hiyo ni Kiingereza mwalimu wangu.
Niko hapo.
Ya, soma.
24.
Ngapi?
19 Luka.
Luka 24:19.
And they said unto them,
And they said and he said unto them,
what things? And they said unto him concerning Jesus of Nazareth,
Wanasemaje kuhusu Yesu Kristo? Maana Yesu anawauliza wanafunzi wake. Twende.
which was a prophet mighty,
Kwa hivyo wanauliza, Yesu anauliza, what things do they say about the Son of Man which was who?
prophet mighty,
Lakini Owuor akachukua jina gani?
prophet mighty.
Unaona? Kwa hiyo kwa kifupi anasema yeye ni Yesu. 24 24 Mathayo.
24 24.
Mathayo. Hata Yohana hakuwaitwa the mighty prophet, hakuna. Soma usikie, hata Elijah hakuitwa hivyo.
Yaani huyo ameshinda mpaka Enoko.
Huyu ameshinda mpaka Enoko hakuwaitwa, na Enoko alitembea na Mungu miaka 300 akaenda. Hakuwaitwa mighty prophet. Soma hiyo.
Huyu hata hajaandika composition ikae kwa Biblia.
Hakuna. Na unajua ndevu amekataa kunyoa.
Amekataa.
Twende.
Inasema kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Inasemaje? Kwa hivyo Yesu alisema watatokea moja na tayari ndio huyo.
Makristo wa uongo,
Akasema yeye ni mighty prophet kama Yesu. Twende.
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini walio wateule.
Na twende. Hata Kwa hivyo Yesu amesema watatokea na tayari wametokea.
Wametokea.
Si kwamba hawatafanya ishara, na hiyo ndiyo topic ya leo. Ishara na miujiza za uongo. Waonyesha hapa. Mpe. Kwa hiyo nimekujibu hiyo ni uongo eh? Sawa eh?
Kabisa.
Kabisa, umeamini eh?
Yeah.
Wewe unaenda kanisa gani?
Deliverance.
Eh?
Deliverance.
Deliverance Church, eh?
Yeah.
Pastor wenyu huongea na malugha ambazo hazisikiki.
Hapana.
Akianza kuongea na malugha ambayo watu hawasikii
Anaongea kwa lugha ambayo tunaelewa.
kabisa. Hakuna kipindi ambacho roho huingia watu wanashikwa na roho wanaongea kwa malugha.
Anaongea kwa lugha kila mtu anasikia.
Kila mtu. Kwa hivyo huko hakunanga mambo ya kupokea roho na watu kuongea kwa malugha.
Hapana, sijasikia.
Hujawahi kusikia? Hujawahi?
Sijaisikia.
Wewe uendangi deliverance bwana. Ungesema ndio ningekuonyesha. Ama unahepa? Hapa tunaweka peupe, hata pastor wa deliverance akikuja tutampatia mic atufundishe vile kuna lugha ambazo watu wakiongea katika roho wengine hawasikii. Hivyo tu.
Hiyo nasikia.
Alafu tunamuuliza maswali. Eh?
Kunayo lugha ya kuongea kwa kiroho ni nasikia.
Na kuna ingine kuna hujawahi sikia ati hebu rudia.
Kunayo kunena kwa ndimi. Kunena yani akinaongea kwa kiroho ya hiyo iko.
Rabababashakantara vitu kama hivyo, eh? Huwa anaongea huko.
Hiyo nasikiaga.
Na wanasema mitume walipojazwa roho pia waliongea hivyo, si ndio?
Ndio.
Mpe usikie. Matendo ya Mitume 2:1.
Matendo ya Mitume.
2:1.
Haya. Inasema 2:1
Na sio deliverance peke yake, makanisa hii yote. Na hapa tunatoa challenge. Tutapeana zawadi ya shilingi 100,000 hapa. Kama kuna mchungaji yeyote anadai kuna lugha tunaweza kuongea za mbinguni za malaika, leta tu maandiko hapa tu. Kwanza tuthibitishe mitume waliongea lugha gani. Uko tayari?
Kabisa.
2:1 Matendo ya Mitume.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja.
Twende. Alafu twende.
Ukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ehe. Soma. Alafu
Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana,
kukawatokea ndimi zilizogawanyika. Si huyu amesema wanaongea kwa ndimi. Sasa kama kuna walio wa kwanza kuzungumza kwa ndimi walikuwa ni kina nani?
Mitume,
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana ulio
kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
twende.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
Oh, hawakushikwa na roho, walifanywaje?
wakajazwa,
Nitakuonyesha jioni Mokorino huwa wanashikwa na roho na wanaanguka. Nitakuonyesha kwa video. Walipojazwa na roho, kitu gani kikafanyika?
wakaanza kusema kwa lugha nyingine nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Ati kwa lugha mpya. Kama wacha tuone hizo lugha walizozungumza. Je, watu walisikia ama hawakusikia? Sawa eh?
Naam.
Na unajua Pentecost ilikuwa ni sikukuu. Watu wametoka sehemu zote duniani wamekuja sherehe. Na unajua mitume wako pale juu. Mwalimu wangu, teremka na maandiko.
Naam. Na walikuwa kwa Yerusalemu Wayahudi wakikaa.
Alafu sijui nitahitaji maji. Mtu anaweza kunichukulia maji pale niweze kupiga maji. Mtu anisaidie mwalimu wangu.
Naam.
Ama ukuje. Njoo unitolee pale kwa gari. Alafu twende. Unaonaje? Sasa. Haya, kidogo tu. Wacha chukue hiyo kwa gari. Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Haya, tusalimianeni tuwe kwa mimi na imani mimi sijaduia mtu kabisa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Wacha mtumishi aniletee maji nikimeza mate nikisema hivi. Bwana awabariki sana. Wapendwa, tunaishi kipindi ambacho ujumbe wa kweli unapotea duniani. Na kuna andiko la Amosi 8:11 Yesu anasema kuna kipindi ambacho kutakuja njaa. Njaa ya kusikiliza neno la Mungu. Najua wahubiri wengi wanatumia hilo andiko. Lakini maandiko yalimaanisha kuna kipindi tutatafuta ujumbe wa kweli tutaukosa. Sasa hivi Mungu ametupatia nafasi ya kusikiliza na hata kujiunga katika kazi ya kuendeleza ujumbe hiyo mbele. Watumishi hao wameenda Isiolo, tumekuwa Maua, hata pale Eastleigh sasa ukifika kulikuwa na miadhara inafanyika kuanzia St. Teresa's mpaka garage zamani. Wangapi wamewahi kutembea Eastleigh zamani? Hiyo kanisa, hiyo barabara, wangapi zamani kabla haijawekwa reli hiyo barabara? Nani aliwahi tembea? Unaona? Ukishuka St. Girls, uingie na hiyo njia, mihadhara ilikuwa inawekwa hapa, kona hii, kona hii, kona hii, na ukiingia street hiyo nyingine zilikuwa zinawekwa. Wakristo tulipoanza kusoma vitabu hivi, tukaenda tukanunua vitabu, tukaanza kusoma, Waislamu wakaanza kubabaika, maana tukaanza kuingia Eastleigh, tukaanza kuingia kwenye debate na mafundisho, nuru ikaanza kupanuka. Saa hii ukienda Eastleigh, kulikuwa kumesalia na muhadhara mmoja pale garage uliokuwa unaongezwa na ukina Salim Deda pamoja na wengine pale, lakini saa hii imekufa. Ukienda Eastleigh utapata wanabahatisha bahatisha. Kwa nini?
Watu walijanjaruka wakajua ukweli kwa sababu ya kusoma vitabu hivi. Na wahubiri wengi wakiweka mkutano hawezi kwenda Isili. Wao uliona wakiweka crusade Isili nani? Kwa sababu hawajajua jinsi ya kufundisha nani? Waislamu. Hakuna mbinu ambayo tunaweza kuitumia. Yesu alisema enendeni ulimwenguni kote mkawafanya watu wote kuwa wanafunzi, si hata Waislamu. Ndiyo sababu lazima tupeleke ujumbe huu kwa jasho, kwa damu, kwa kifo kama Paulo. Kwa hiyo na sisi tunataka watu ambao wanaweza kujitolea ili ujumbe uweze kuendelea. Hebu nione ni Wakristo wangapi wanasema tumalize mkutano leo na tusikuje tena, maana tulikuwa na nia ya kuendelea mpaka next week. Wangapi wanasema tumalize tuende? Wangapi wanasema tuendelee kesho hata next week ikiwezekana tuendelee? Teremka na andiko, watu walikuwa pale chini.
Na walikuweko Yerusalemu Wayahudi wakikaa,
Kwanza Wayahudi walikuwa pale.
watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Twende. Usiogope hata kama uko kule na ulitaka nani yako kule na alitaka kuweka na ameshindwa vile anaweza kupita nani? Nitatumana ikuje pale. Yule yako pale nje pengine na angetaka kuweka na ameshindwa vile anaweza kuvuka. Kuna yeyote? Asante. Kulikuwa pale Wayahudi na watu wanaokaa. Twende.
Basi sauti hii iliposikiwa,
Watu pale chini waliposikia sauti hiyo, alafu twende, kila mmoja pale chini.
makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe
Shika hiyo point. Watu waliokuwa pale chini walisikia mitume wakisema kwa lugha yake.
mwenyewe.
Twende.
Wakashangaa wote,
Watu wakashangaa pale chini wote.
wakastaajabu,
Wakati mitume wanaongea kwa ndimi, watu wakastaajabu.
wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya?
Twende. Si hawa ni wa lugha moja na ni wa Galilaya, hapa tunawajua. Soma.
Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu
Hebu sikieni, wakati mitume waliongea kwa ndimi, watu walioko pale wanasema imekuwaje basi sisi kusikia kila moto
akisema
tunawasikia wakisema
kwa lugha yetu? Inasema imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Mwalimu, kwa hivyo watu walisikia mitume wakiongea kwa lugha ndimi, Wakasema kila mmoja wao alisikia lugha zao walizozaliwa Wewe ulizaliwa na lugha gani mfano?
Naam. Naam. nazo. Mluya.
Na mimi nilizaliwa Ujaluoni, mimi ni Mjaluo.
Naam.
Hiyo ndio lugha yangu nilizaliwa nayo.
Ndio.
Kama Mjaluo angekuwa pale, angesikia mitume akiongea lugha gani?
Kijaluo.
Kama Mluya angekuwa pale, angesikia mitume akiongea lugha gani?
Kiluya.
Ngoja nikuonyeshe sarakasi saa hii. Hao ni mitume.
Naam.
Na ndio ninakwambia mitume wakifufuka saa hii, waingie makanisa ya saa hii, watatoka mbio kama risasi. Kwa nini watatoka kama risasi? Kwa sababu ya lugha zilizoko pale. Kwanza Mungu hazijui na mitume hawazijui na haziko kwa Biblia. Tunamaanisha nini? Mwalimu wangu?
Naam.
Mstari wake ni 23 wa Korinto wa kwanza 14, sikieni.
Wakorintho wa kwanza.
Mwalimu wangu.
Naam.
Wakorintho wa kwanza 14. Ama ungerudi kwanza Matendo ya Mitume tufafanue hapo.
Matendo ya Mitume.
Samahani sana, mbili. Mbili mahali tuliachia.
Inasema Waparthi.
Kwa hivyo walisikia lugha zao. Wa kwanza walikuwa nani?
Waparthi, Wamedi, Waelami, na wakao Mesopotamia,
Wengine twende. Elami kilizungumzwa, Kimesopotamia kilizungumzwa, wote walisikia.
Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya, karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi,
Twende. Twende. Tupe habari. Soma. Hata Kirumi kilisemwa na mitume. Twende.
Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu.
Alafu hata Waarabu walisikia Kiarabu kikisema, na walikuwa wanasema nini kwa hizo malugha? Twende.
Tunasikia
Sasa sikieni ushahidi wa watu waliokuweko. Wanasema hivi, tunawasikia kwa ni Kwa hivyo walisikia kwa lugha zao matendo makuu ya Mungu.
hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu.
Mpaka hapo tumeelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wameelewa mpaka hapo? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mitume walisikika wakisema matendo makuu ya Mungu kwa lugha za watu waliowasikia, lugha za watu waliozaliwa nazo. Mwalimu wangu uko tayari?
Kabisa.
Enda Wakorintho wa kwanza, alafu tufanye demonstration kidogo. Uongo wa hali ya juu. Na hapo ndio tunaanzia na video hizo saa hii.
Wakorintho.
Kama kuna uongo dunia hii ni kuhusu maroho na mizimu ambazo sasa zimeingia katika dini. Sasa sio mimi nitasema, wacha tupime na maandiko. Mwalimu wangu.
Naam.
Wakorintho wa kwanza 14 aya yake ni ya 10.
Aya yake ni ya 10.
Alafu nataka umulikiwe.
Inasema yamkini ziko sauti za namna nyingi
Soma hiyo alafu yamkini. Paulo anasema kuna lugha za namna nyingi wala isiyo Mitume walitakiwa kwenda kuhubiria watu wa ulimwengu wote.
duniani, wala hakuna moja isiyo na maana.
Sasa wataendaje kwa Kiarabu kuhubiri? Na hakukuwa na lugha ambayo ni moja kama saa hii. Saa hii tunaweza ongea English takriban dunia mzima. Sasa saa hii ninaweza kusoma Kiingereza na niende, sitapata watu wanaelewa Kiingereza.
Naam.
Lakini wakati wa mitume hao ni wa Galilaya na wanaenda kupeleka injili ya Yesu kwa nani?
Kwa Waarabu.
Sasa watahubiri aje? Yesu akasema kaeni mpaka nani akuje?
Roho Mtakatifu
Ambaye ni nani? Msaidizi.
Msaidizi.
Alikuwa wasaidie kuhubiri kwa lugha za watu. Si ngoja nikuonyeshe. Alafu Paulo anasema hivi, kuna lugha nyingi duniani na hakuna hata moja isiyokuwa na Sasa sikieni.
maana.
Wakati Paulo alikuwa hai, shetani alikuwa ameanza kuingiza lugha zisizoonekana, zisizoeleweka, akisema ni za mitume. Paulo akaandika Wakorintho wa kwanza 14, soma mstari wake na 23.
Haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja
Haya, na usikize vizuri Mkristo mwenzangu, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja
na wote wanene kwa lugha
na wote wanene kwa Tulia, nataka kanisa ikuje hapa.
lugha.
Kumbe kanisa la Mungu la lugha zote.
Naam.
Ukiona kanisa la Wakikuyu peke yake, anza kupiga hesabu. Leta ama ya Waluhya peke yake ama Wajaluo. Kanisa la Mungu la lugha zote. Sasa kuja nikuonyeshe. Kuja hapa, kuja mzee. Nataka mtu mwenye hana uoga kama sisi, kuja usimame hapa. Kama unajua hauna uoga, tunataka kufanya demonstration. Ndio kila mtu akuzaliwa the same. Kuna wale waoga hawezi kusimama mbele ya watu. Haya, mwingine tunataka kanisa ya watu wanne. Mimi ni mmoja, wa pili, watu wawili. Ndio ieleweke. Si tunatumia mfano.
Naam.
Ndio ieleweke.
Ieleweke.
Sasa hii ni kanisa. Kanisa ya watu wangapi?
Wanne.
Rudia andiko.
Inasema
Sijui unaona mataa ilienda ama inakuwaje?
haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja, Naam, na wote wanene kwa lugha
Haya, pamo si ndio hii imesimama hapa? Alafu sasa mitume walipozungumza kwa lugha walikuwa wanasema matendo makuu ya Wewe ni wa lugha gani?
Mungu.
Kikuyu.
Haya, wewe utazungumza Kikuyu eh? Na utakuwa unasema matendo makuu ya nani? Ma Mungu kwa Kikuyu. Mimi wacha kwanza wachague. Wewe chagua lugha nyingine.
Kikuyu. Kiswahili.
Na wewe?
Mkongo.
Mkongo. Utazungumza maneno makuu ya Mungu Kikongo. We want to demonstrate eh? Na Mungu awabariki sana kwa kuja eh? God bless you. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Haya muradhime mno. Haya, simama hapo. Sasa hapa tuko na kanisa na mimi ni Mjaluo. Mimi nitaongea Kijaluo. Hiyo kanisa iko na lugha ngapi?
4.
Iko na Kikuyu, Mjaluo. Kanisa ya Mungu haina lugha moja, Timokolino, ati ni wa Kikuyu peke yao. Uongo. Kikuyu wako hapo, Mjaluo wako hapo. Mswahili yako hapo na Mkongo wako hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma andiko. Haya.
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 Ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja
Sasa ndio hii kanisa, simama hapo, limekusanyika pamoja
na wote wanene kwa lugha, Kwa lugha.
wote watanena kwa lugha. Sasa hiyo lugha ni mimi nitaileta. Mimi Mjaluo ndio nitaongoza chorus. Mwalimu wangu tuko tayari?
Sawa.
Alafu nikishaongoza chorus nitaleta hiyo lugha. Maana huwa haikuja wakati mwingine, inakujaga wakati lazima iletwe.
Ndio.
Itaitwa ikuje.
Ipembelezwe.
Haya, tunaanza na gia namba 5. Nipe.
Bendera yake Yesu sasa inapepea, bendera yake Yesu sasa inapepea.
Oh, bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea. Haleluya, haleluya.
Hakuna Mungu kama Jehova,
wewe hakuna
Oh, haleluya.
popote, Hakuna mwenye ishara
Roho wa Mungu shuka, Roho wa Mungu shuka kati yetu, Roho wa Mungu shuka.
kama wewe.
Haya, Roho wa Mungu shuka, wewe utaongea Kikuyu, mimi Kijaluo, Kiswahili na Kikongo. Baba Nyasaye worwa. Nyasaye karibieni kwa maiki ya baba. Haria sandoria bakaria kanta. Hoshindia. Ho.
Hori bakanta baba.
Hakuna aliye kama wewe Mungu, ni asante.
Garia kanta garia kanta.
Wewe ni Mungu mkuu, wewe hakuna kama wewe, wewe ni Jehova, hakuna aliyefananishwa na wewe.
Avocado, machungwa. Coca-Cola, Fanta na Sprite yote ni soda baba. Hori bakanta baba. Ngojeni. Hebu ende usome hiyo andiko Wakorintho wa kwanza 14. Kujeni. Kujeni hapa. Kujeni hapa. Wakorintho wa kwanza 14.
23.
Rudia andiko.
Haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanene kwa lugha,
Haya. Alafu vile tumefanya eh? Na inafanyikanga kila Jumapili. Twende.
Kisha ikawa wameingia watu wajinga
Kisha haya, watu wajinga wa kujifanya, kujeni muingie kwa kanisa. Tulia. Watu wajinga wa kujifanya, kujeni kana kwamba mnaingia kwa kanisa. Nani anataka kujifanya? Hii ni kanisa eh? Watu wajinga wa kujifanya. Si ati wewe ni mjinga. Mjinga haya ndio huyo. Soma.
Wasioamini.
Ama mtu asiyeamini ndio huyo anakuja kanisani ametukuta. Hori baba kaka. Twende.
Je, hawatasema ya kwamba mna wazimu?
Je, huyu akikuja karibu atasema ya kwamba sasa tulia hapo na wewe uanze kushangaa.
Mna wazimu.
Twende. Hori baba kaka. Hori baba bashaka kaka kaka. Jaka ya wovu. Kaya kanda kaya kanda kaya kanda kaya zita. Ufsta. Hosta. Umeshangaa?
Kabisa.
Rudia andiko.
Inasema haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanene kwa lugha, kisha ikawa wameingia watu wajinga au wasioamini, Je, hawatasema ya kwamba mna wazimu?
Rudia andiko. Alafu twende. Aka au twende. Tumia akili kidogo ile Mungu amekuongoza uwe nayo. Hii kanisa yote ni ya wenda wazimu kulingana na maandiko. Kaeni chini. Kwa nini hivyo? Ni kwa sababu Roho wa Mungu hafanyangi kazi kama hiyo. It's not the spirit of confusion.
Naam.
Hiyo ni 1 Corinthians 14. Mwalimu wangu, kuja weke mitambo.
Naam. Asante.
Nani mwingine anaweza kusoma? Mwingine ajitolee. Mwingine ajitolee atusaidie kusoma. Barikiwa. Sasa Roho wa Mungu kati na hiyo, tuanze na video hiyo ya Pius Muiru. Hiyo ndio tunaanza nayo ya maroho. Sasa ya lazima nimwambie, maana kuna video ya Pius Muiru hapa akiongea kwa malugha na uoli. Wanasema ni Roho wa Mungu. Uongo. Uongo. Hata ukinipatia microphone pale town katikati, uniambie hubiri, nitataja uongo. Tena wakishaongea hivyo wanasema oh, hiyo ni lugha ya mbinguni na ni lugha ngumu. Na ndio naona hivi, hiyo lugha inakuja wakati wa kuomba. Hakuna mitume waliomba na hiyo lugha. Kama unaandika leta kuomba itakuja. Jambo la pili, hiyo lugha hauwezi kusikia akiongea kwa nyumba. Mfano, mke wake akiwa amepika chakula alafu chumvi hakuna ama haikutosha, hautasikia ati mke wangu hori gagagagagaria kanta garia kanta rabi kanta garia kanta wori garia kanta chumvi kanta bila keria kanta bila keria chumvi, utasikia mke wangu nisaidie na chumvi. Hata kwa duka akiitisha maziwa ndogo na credit, mwenye duka hori ba shin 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 okiraka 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 ya kanta wali ya kanta credit ya 100 hakuna. Anaongea lugha ya kawaida, na ukimuuliza baada ya kuomba ulikuwa unasema nini? Ni mkali. We, wacha kuchezea roho. 19:33 wa Isaia. Unachezea roho na Paulo anasema mtu akiomba na akili yake ijue anasema nini. Nitakusomea saa hii.
Isaiah 19.
Isaia 19, barikiwa, mstari wake ni wa 33. Hebu sikieni maandiko. Huko mbinguni hautaona watu waliokuwa wakali. Wewe unachezea roho. Wacha kuchezea roho.
Haipo.
Isaiah chapter 19 verses number
Yeah. You There is no 33.
33:19. Chapter 33 verse 19, sorry. Isaiah 33 verse 19. Na leo ni leo. Umuthi ni umuthi. Ti rũciũ.
Yasema, utawaona watu wale wakali,
Soma. Hutawaona watu wale wakali,
watu wa maneno magumu
watu waliokuwa na maneno magumu
usiyoweza kuyafahamu, wenye lugha ya kigeni usiyoweza kuelewa nayo.
Twende. Hautawaona. Ukianzia verse 13 inazungumzia Jerusalem mpya. Mungu anasema hautawaona huko. Walikuwa na lugha ya kigeni, Usiyoweza kuelewa nayo. Tena wanasemanga ni lugha ya malaika. Nani umewahi kusikia wahubiri wakisema hiyo ni lugha ya malaika? Inua mkono. Na hiyo ningependa mhubiri, kama kuna pastor akuja niulize lugha ya malaika. Tena wanasoma Wakorintho wa kwanza 13. Ati Paulo anasema, si usome, tufanyie operation. Ati nijaposema kwa lugha za wanadamu na kwa lugha za malaika. Anasema kuna lugha za, kuna mtu ameniuliza siku nyingine. Nikamuuliza hii malugha mnaongeaga ilitoka wapi? Ananiambia ni za malaika. Nikamuuliza unaongea na nini na malaika? Akaniambia kuna vitu tunasemaga na Mungu hatutaki shetani asikie. Nikamuuliza hivi, si shetani alikuwa malaika? Akaanza kuniangalia na meno hii. Hakufikiria ninaweza kumuuliza swali kama hiyo. Kwani kwa vile shetani nini alikuwa malaika? Si anajua, wacha tuulize Biblia, je, kuna lugha za malaika? Kwanza soma Wakorintho wa kwanza. Tafuta polepole, usiwe na haraka. 13, na tunataka kuchezesha video. Na ujumbe huu hatuhitaji ruhusa ya mtu yeyote tuhubiri, na watu wanakufa.
Wakorintho wa kwanza 13.
13:1, hatuhitaji. Tunahitaji kibali cha Mungu na watu walioletwa na Roho Mtakatifu.
Nijaposikia kwa lugha,
Nijaposema.
Nijaposema kwa lugha
Paulo ati Paulo anasema nijaposema kwa lugha twende au za malaika.
za wanadamu na za malaika,
Tulia. Unaona mtu anasema ati kuna lugha za malaika, ati na kuna lugha za wanadamu.
malaika,
Sasa unauliza malaika ni kusema nini? Maana katika Biblia malaika si wale wanaburuka huko mbinguni, malaika ni wajumbe wa Mungu.